Kuna kauli ulisema kwamba Roma alishawahi kukuomba umwandikie ngoma. Hivi ina maana beef yenu ilianzia pale au?
Mimi nikikijibu kitu chake kwa hoja, nikamshinda hoja, yeye anakuja kuniattack mimi na mziki wangu.
Okay.
Sasa I'm like, okay, ndo nini? Yaani mbona kama ushamba? Unaona? Sasa ukiattack mimi na mziki wangu unanidogosha mimi, mimi siwezi kukuruhusu.
Yeah.
Kwa sababu mimi kuna vitu nimevifanya vikubwa ambavyo yeye mwenyewe hajavifanya. Yeah. Yeye ni msanii mkubwa, mimi hamna mtu anaweza kabisha.
That's true. Yeah.
Labda mimi niwe mpumbavu. Lakini na mimi kuna vitu vangu nimevifanya yeye mwenyewe hajavifanya, na mimi nina uwezo ambao yeye mwenyewe hauwezi. Unaona? Kwa hiyo huwezi kudogosha. Ukinidogosha mimi lazima nitajipambania. Ingawa mitandaoni ninavyoongeaga sijiongeleagi mimi.
That's true.
Mimi naongeaga ujumla, afu ukiniattack najitetea.
Okay.
Sasa yeye watu wanasema bado namchukia. Hapana. Mimi ndio maana nikatoa mfano juzi nikaongea, bana mbona ulikujaga shavu la Stamina, mimi nikawaombea Rostam. Unaona, hawawezi kubisha. Unaona, na vielelezo ninavyo, maana mimi sifutagi message.
Okay.
We keep receipts. Alafu alivyotekwa nilimtetea, hakuna msanii alimtetea kuliko mimi. Umenielewa? Niligombana hadi na mkuu wa mkoa wa zamani sebuleni kwake pale, mimi nataka maelezo yaliyonyooka.
Spotlight.